Karibu mtazamaji wa Taarifa.com, na ni wasaa mwingine tena. Kumbuka tulikuja kuzuru eneo hili la mtaa wa Bwawani, lakini kumbuka kuna mitaa mitatu, kuna mtaa wa Bwawani, mtaa wa Muungano na mtaa wa Nzinje. Zamani ulikuwa unaitwa Zuzu, lakini sasa hivi wanaita Nzinje. Itakuwaje? Na tunataka tujue nao wananchi hao wamepokeaje taarifa hii ya mkuu wa mkoa kualika wananchi wote wa jiji la Dodoma wenye changamoto ya migogoro ya ardhi, wenye kero ya ardhi, watakutana katika ukumbi wa Jakaya Mrisho Kikwete hapa pa jijini Dodoma, eneo la kuelekea barabara hii ya kuelekea Chuo Kikuu cha Dodoma, yani UDOM. Niko na mama hapa atazungumza kuhusiana na changamoto yake. Yeye kwanza amepokeaje? Mama, kwanza habari za jioni.
Salamu, ameshindaje?
Njema. Pengine kwa majina yako unaitwa nani mama?
Kwa majina naitwa Maimuna Huseni Juma, mkazi wa Michese, kata Mkonze, mtaa wa Nzinje.
Ndio. Ndio.
Tatizo langu,
Kwanza umepokeaje taarifa hii ya mkuu wa mkoa kualika wakazi wa jiji la Dodoma kuja kuzungumza migogoro ya ardhi?
ninashukuru sana kupata taarifa hizi kwamba mkuu wa mkoa anatuita ili kusudi tukatoe kero zetu. Nashukuru sana, na hiyo siku naomba Mungu niwe salama niende nikatoe kero zangu.
Ndio. Wewe shida yako kubwa kwenye ardhi ni nini?
Shida yangu kubwa kwenye ardhi, mimi ni mwananchi wa mtaa wa Nzinje, lakini eneo langu lililopimwa liko mtaa wa Bwawani. Sasa baada kutambua kwamba kuna majina yameshatoka, nikaenda nikaangalia jina langu. Baada ya kukuta jina langu nikakuta wamekosea jina la pili. Nikashauri kwamba niende nikatambue mara ya pili. Nikaenda mara ya pili, nikatambua, nikarudi, nikaja nikatembea kama wiki tatu hivi. Nikaanza kuhoji, vipi mbona taarifa haziendi kwenye kompyuta ya nani ya jiji? Wakadai kwamba nenda Ijumaa, ukija mimi nitakuwa nimerusha. Kweli nikarudi nyumbani Ijumaa kwenda nikaambiwa kwamba eneo langu nitapata viwanja mwezi wa 8. Nikauliza, je, mbona jirani yangu mmoja amepewa viwanja, kwangu kuna tatizo gani? Wakasema haina shida mama, we rudi tu uje mwezi wa 8. Kwa hiyo nasubiri mwezi wa 8, lakini bahati nzuri au mbaya, nataka waziri au makamu wa rais au rais mwenyewe aje aingilie kati ili swala la mgogoro wa ardhi kata Mkonze kijiji cha Michese.
Kwa nini umetaja ngazi za juu? Ina maana ngazi za chini hawawezi kutatua tatizo hili? Ina maana unakimbiza ngazi ya juu?
Ngazi za chini tunatoa taarifa za malalamiko, lakini tunaona tunazungushwa tu, majibu hatupewi sahihi. Ukipewa jibu unaambiwa subiri mwezi wa 8. Ukienda mara barabara imepita au sijui subiri mwezi wa 8. Kwa hiyo tunaomba serikali, yani kwa ngazi za juu, kwa waziri mkuu au Mama Samia Suluhu Hassan aje atusaidie. Kwa mfano sisi kina mama kwa kweli tunanyanyasika sana juu ya ardhi.
Kwa majina naitwa Dickson Yona Bochela, ni mkazi wa hapa Michese, kata ya Mkonze.
Ndio. Ndio. Shida yako kubwa ni nini? Na umepokeaje kwanza hili tamko la Mheshimiwa Waziri pamoja na mkuu wa mkoa kuwaita kwa ajili ya kuzungumza ya mambo yaishi?
Nimepokea vizuri,
Una imani kwanza na hili tamko au unaona kama labda ni kuzungumza tu?
imani ipo. Kama wameshaliona hili tatizo, wameamua kuita wananchi, tunamshukuru, tukatoe malalamiko yetu pale. Tatizo langu kubwa, tuna maeneo mtaa wa Bwawani yako milimani kule, lakini yale maeneo tunaambiwa na kampuni kuwa serikali inachukua. Sasa hatujui serikali ipi na hatujapimiwa yale maeneo tu, tumeyatambua lakini hatujapimiwa viwanja.
Mna muda gani mpaka sasa?
Hii kampuni mpaka sasa hivi nahisi imemaliza miaka 3.
Kampuni imemaliza miaka 3 haijamaliza kazi.
Bado haijamaliza kazi, na kwenye mkataba nahisi ilikuwa imepewa miezi 6, kama itakuwa bado itaongezewa miezi 3, kwa maana ya miezi 9 iwe imeshakamilisha.
Unaona unafanya kazi kweli?
Kazi hawafanye, naona tu ni ubabaishaji.
Ofisi ipo hapa hapa Bwawani,
Ofisi ipo hapa hapa, iko mtaa wa Muungano, ofisi ya Geoplan hiyo ya kampuni.
mtaa wa Muungano. Ndio. Kwa hiyo mpaka sasa hawajamaliza upimaji.
Mpaka sasa hivi bado hawajamaliza upimaji. Mpaka sasa hivi, mpaka muda huu tunavyoongea, huu mwaka wa 3 hawajamaliza.
Hawajamaliza. Hatima yenu ikoje sasa ya maisha yako kumiliki ardhi?
Hatujui, na maana kwa sababu imekuwa sasa kama ni changamoto sisi wananchi wa Michese, mara tukatwe asilimia hatuelewi. Siwezi mimi nikamlipia mtu ambaye atakuwa akachukuliwa labda eneo lake kwa ajili ya huduma za kijamii, kwa mfano hospitali. Eneo langu limechukuliwa na hospitali, lazima kampuni inilipe, sio mwananchi mwenzangu anilipe. Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Nyinyi mlipewa taarifa kuhusiana na hayo maeneo kwamba haya maeneo yatakuwa ni maalum labda pengine kwa hospitali, labda maalum kwa ajili ya mradi fulani. Mlipewa taarifa hii mwanzo au mambo yameenda kimya kimya tu?
Hizi taarifa naona zinaenda kimya kimya. Maana wanaposema huduma za kijamii, kampuni inatakiwa ichukue jukumu la kumfidia mwananchi. Na ndio maana wakaweka wananchi watalipa maeneo yao wenyewe, ili kampuni itafute kama kutafuta eneo la kwake binafsi imlipe ambaye ataathirika na ile janga la kuwa labda eneo lake limechukuliwa na taasisi, labda shule, hospitali. Ni vitu vingi ambavyo labda serikali yenyewe itakuwa inatenga kwa ajili ya jamii. Kampuni lazima ichukue jukumu la kumlipa fidia mwananchi, na sio mwananchi amlipe fidia mwananchi mwenzake. Ni kitu ambacho sio sahihi.
Ndicho ambacho kinafanyika sasa hivi.
Ndio kinachofanyika hapa Michese. Manake watu maeneo ya asilimia kubwa ya Michese ndio kinachofanyika na hii kampuni.
Sehemu gani, maeneo gani? Kwa hiyo ina maana tuseme kwamba haya maeneo kuna watu wanayataka.
Inawezekana, manake hawezi akachukua mimi ardhi yangu alafu akasema anamfidia mtu fulani, halafu ardhi ikauzwa.
Migogoro inakwenda kuisha au bado kama inarudi kama kipindi kile cha CDA? Kwa mtazamo wako unavyoona haya mambo, unaona kama ni ya CDA tena au?
Yaani kwa mtazamo wangu tena afadhali hata ya CDA, wizi uliopo haufai kabisa, kwa sababu hatukuwa na mkataba ambao ulikuwa unaonyesha kabisa kwamba tukatwe asilimia wananchi, lakini mpaka sasa hiyo asilimia 30 imezidi, iko kwenye asilimia 50 sasa hivi. Watu wamekatwa viwanja vyao na vinauzwa na kampuni. Tukipeleka malalamiko yetu hayasikilizwi. Tulishafika Mtumba, tulishafika Nane Nane kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, TAKUKURU. Taarifa nafikiri maeneo yote wanazo, lakini hawatufuatilii. Kwa hiyo kwa sasa kupitia chombo hiki cha habari tuombe Waziri Mkuu, aidha mama mwenyewe Samia, aone hii kero ya Michese, kwa sababu imekuwa sugu sana kwa sasa. Kwa sababu wao kama kampuni ukifika pale wanasema mtetezi alishakufa, kwa hiyo wanafanya wanavyoweza.
Naam, ungerudia hiyo kauli, ungerudia hiyo kauli na kameraman achukue. Unasema kwamba kampuni inasemaje?
Kampuni inasema mtetezi alishakufa. Yuko bwana mmoja anaitwa Eliakim anasema mtetezi alishakufa, kwa wanafanya wanavyoweza. Kwa hiyo asilimia ni lazima, sio hiari, wanakatwa watu, maeneo yanauzwa, wao wanafuata manufaa.
Hii kauli ulisikia wapi bwana?
Hii kauli kwenye kampuni
Baada ya kwenda pale anazungumza hivyo kwamba mtetezi ameshakufa, ikiwa na maana kwamba hakuna mtu anaweza kuwatetea.
baada ya kwenda pale. Anazungumza Eliakim, mtetezi alishakufa. Hakuna mtu anayeweza kututetea kwa kweli. Na
Kauli hii ulipokeaje kimsingi kama mwananchi wa kawaida?
kwa kweli inasikitisha.
Ndio.
Inasikitisha sana.
Na vipi kesho siku ya tarehe 5 una mpango wa kwenda kwa ajili ya kuweza kueleza changamoto yako baada ya wito huu sasa, baada ya sisi vyombo vya habari kuja huku na tumekuja kwa mara nyingine tena, tamko limekuja kwamba sasa wananchi mnaombwa, wananchi wa jiji la Dodoma mwende kwa ajili ya kero zenu kuzungumza ya moyoni. Hii unaionaje?
Hii imekaa vizuri, ila hatujajua. Unajua mtu anaposema sio ametenda. Alikuja mkurugenzi hapa akaja akatudanganya, mkurugenzi wa jiji Bwana Mwafulu, kwamba atatuletea wapima wawili wawili kila mtaa.
Mkurugenzi wa jiji
Alipoenda akatokomea mpaka leo hajarudi tena.
hajarudi tena. Una uhakika?
Na uhakika hata awepo leo, na uhakika nasema.
Na ofisini kwake umeshakwenda mara nyingi tu.
Ofisini kwake mimi sijaenda mara nyingi kwa kweli. Tangia tutoke kwenye mkutano hapo ametuburuza, sisi hatujaenda ofisini kwake.
Kwa hiyo kimsingi hamjakubaliana.
Hatujakubaliana kwa kweli.
Nini kauli yako kama mwananchi wa kawaida, na wewe ni bosi pia, kwa sababu bila wananchi sasa utapima nini? Bila ardhi huwezi kupima chochote. Kwa hiyo wananchi ina maana ndio mabosi zenu nyinyi viongozi, mjue hilo kwamba wao ndio mabosi, kwa sababu hao kama wakikasirika na maana nyinyi kibarua kinaweza kikaota nyasi. Hebu turejee kwenye hoja yetu. Unawaambiaje viongozi ambao hivi sasa wanakutazama, viongozi mbalimbali ambao wanakutazama na hasa ambao wanasimamia masuala ya ardhi kwa namna moja ama nyingine? Unaonaje kwamba ile tuseme kauli ya funguka kwa waziri Lukuvi, unaiona kwamba inakuja kuja huku, inatakiwa ije huku au isije huku?
Ile kauli ya waziri nafikiri Kama angelikuwa ameliona hili na akaja moja kwa moja baada ya kutuita na kutukutanisha wananchi wa mkoa wote, nafikiri ingesaidia.
Funguka kwa waziri. Sina la ziada. Mimi naitwa Nazari Mkuda, kuhakikisha kwamba mnatoka ofisini na kwenda kwenye site kwa ajili ya kuweza kumaliza matatizo. Vinginevyo mkiendelea kukaa ofisini mkalishwa mafaili ambayo hayana uhakika, haya mambo hayataisha. Ili matatizo ya migogoro ya ardhi iweze kuisha, ni lazima nanyi viongozi mtoke ili tumalize matatizo.